Nikuulize jambo moja. For the first time, gava imeamua kujengea watu manyumba.
Ah.
Unaona? Lakini Wakenya wengi wanapinga hiyo. Wewe unafikiri kwa sababu gani Wakenya wanapinga kujengewa nyumba na serikali?
Nyumba kama za civil servant, wale watu wenye si civil servant au watafaidikaje kama watakujengea watu? Si civil servant wanajengewa. So watu kama wale si civil servants watafaidikaje na hiyo nini, hiyo program? Juu hao wakati pesa.
Walisema nyumba za kila mtu.
Lakini tunasema
Bora twende ukajiandikisha pale kwa maiboma, wewe kila mtu
si boma yetu, hata sisi tulijiandikisha, lakini ilitushinda juu pesa ilikuwa juu, hatungeweza afford hiyo.
boma yetu ilikuwa ni project nyingine ya manyumba
Ilikuwa ya manyumba.
ya county. So ulijiandikisha na ukashindwa
Nilijiandikisha nikashinda juu wanataka 10% of the total nini amount, na unapewa miezi 6 ukishalipa hiyo.
amount. Sasa kulingana
So ulikuwa unapewa zini miezi 6 umalize hiyo pesa yote. Sasa mtu kama mimi pengine nilikuwa nimequalify kupata nyumba ya 1.5, eh? Naambiwa nilipe 200,000. Hiyo amount nyingine ningetoa hapa.
Kulingana na wewe, what was the best approach?
Hakuna mahali ningetoa hiyo pesa. The best approach ni serikali ijenge manyumba, iambie wananchi upewe nyumba ulipe kama rent kwa sasa miaka kama ni 25 years, ulipe hiyo kama uko ndani ndio uweze kulipa huko.
Si ndio hiyo sasa wasee wanataka kufanya?
Hii ni civil servants wanakatwa pesa 3%.
Si civil servants bora mtu yote mwenye ako na payslip atakatwa 3% only. Umeona? Ili serikali ijengee nyumba, kila ijenge nyumba, alafu kila mtu.
Sasa mtu kama mimi sina payslip
Sasa nyinyi ndio sasa ndio mnajengewa na serikali sasa.
na ule mwenye anakatwa atakubali sisi tupewe na yeye anakatwa
Kama anakatwa na hataki nyumba, serikali imesema kwamba after 14 years atakuwa pesa yake.
after 14 years.
Haya, atakuwa pesa yake.
Sasa mimi nikiandikisha mimi 3% yangu, wanajua income yangu napata pesa ngapi, nakata 3%. Pengine mimi kama mimi napata 300 300 300 per day. Eh?
3% yako
3% yangu inafaa kuwa ngapi? So almost 3 bob.
inatoka ngapi?
So 3 bob utasema for how long nipewe nyumba ya 1.5? Itakuwa ni 40 years.
40 years.
So sasa tunaona ni kitu itakuwa serikali wajenge nyumba.
Aha.
Juu mimi ile nyumba naishi nalipa shilingi 6,000. Hiyo 6,000 watafute financial
Sahihi. Aha.
atujengee nyumba, atuambie nyumba zenyu ndio hizi.
Ndio maana sasa wamepata
Ingieni hiyo rent yenye nalipa, nilipe hata kama ni for 20 years. Ikuwe imecover hiyo nini, imecover hiyo pesa. Chini sasa mimi nitapewaje nyumba na mimi biashara yangu saa hii biashara ni ngumu. Saa hii pengine kama saa hii niko na shilingi 200.
Oh.
Eh?
Wanakutana ni bro?
Mimi naitwa Ken.
Ken.
Eh.
Nimeshukuru sana kwa mchango wako bro.
Eh.
Fika pale YouTube, tafuta Focus Bar TV.
Eh.
Utaona hapo, utatisha sana.
Sawa. Lakini umesikia maoni yangu?
Maoni yako yako wazi na kila mtu atayasikia.
Eh. Eh.
Shukran bro.
Sasa poa.
Pamoja sana bro.
Poa.
Tisha bwana. Naitwa Ken akiwa uko CBD. Aha, awesome. Pamoja. Lakini kitu kingine, serikali for the first time imetaka kujengea watu manyumba. Mbona watu wanaoppose kitu?
Ah, serikali hiyo ni propaganda, hizo ni story.
Unajua gharama mingi,
Itaka kujengea watu manyumba vizuri.
Hizo nyumba zitajengwa wapi? Shamba ya nani?
unajua hiyo gari nini,
Si bora nyumba zimejengwa bro. Hata
Hakuna nyumba. Serikali haiwezi kujengea watu.
unajua watu wako na mahitaji zingine mingi sana, kama
Hizo ni kutuenjoy. Juu mashamba zote kila mtu ana shamba lake. Serikali ina shamba gani huku ya kujengea watu? Ni mtu hustle apate do yake ajenge kwake.
mashamba. Kwa maoni yako ingekuwa gani kama ungeulizwa maoni yako?
Mimi nasema naambia kila mtu hustle kivyake ajisaidie kivyake. Juu serikali ukingojea serikali ikusaidie haiwezi kusaidia.
alafu apunguzie watu gharama ya maisha kama chakula, mambo ya matibabu, mambo kama hayo, mambo ya kujenga, waachie watu, watu wajipange.
Labda upande wa chakula peke yake. Hiyo story nyingine wacha sisi tujipange.
Si watu walikuwa wanaishi ona saa hiyo wanataka kujengea watu.
Watu wajipange wenyewe. Wanakutana ni bro?
Mimi naitwa Nicholas Kimeu.
Wanakutana ni? Maoni yako ni muhimu sana bro. Labda atamfikia
Wazi.
mkuu wetu na atawaangalia. Pamoja bro. Awesome. Tafute pale YouTube Focus Bar TV.
YouTube gani? Focus Bar.
Focus Bar TV.
I'm also a YouTuber, bro.
Unaitwa nani bro?
M&M Kenya TV.
Mandeni.
N M N N M and M Kenya TV.
K. Aha.
Yes.
Sasa ukitaka kumwona mkuu fika hapo.
M&M Kenya TV.
Aha.
Yeah, hivyo.
Alafu unafanya content gani?
Mi nafanya vlogs and interviews nyingine.
Gava inataka kujengea watu manyumba bro. Unaoneleaje?
Hapo sijui nitasema aje lakini
Unasema hakuna pesa na umevaa mwalimu chini ama unasema.
Ah, bro umetisha. Umetisha unaona? Eh, kale. Eh, kale.
so, sasa mambo na nyumba mimi sitaki kuongelelea juu kwa saa hii government yetu tuko nayo saa hii nafaa ikilast sana itakuwa 10 years, ndio?
Umetisha bro. Eh. Eh.
Wewe hebu niambie kutokana na ile 3% yao 10 years takujengea nyumba gani bro?
Hiyo yako ndo maana itachanganya na wenzako wengi, alafu ndo jengee kwa nyumba yako maridadi.
Aya, ni tricky. Wajua tuko wangapi hapa Kenya? Tuko wengi sana Kenya. Tuko wengi sana Kenya. So niambia nitoe kitu like 3% maybe tuseme. Nichange change do nijengewe nyumba. Hiyo pesa ukipiga itafika hata 200K. Ngumu sana bado. Yes, so hapo naye mimi sitaki kuongelelea sana, lakini ni vile tu naambia watu wangu, watu wajitume, jiamini. Kama uko na pesa, jenga nyumba yako kadogo nyumbani kwenu, kuwe na nyumba yako. Usiongoje ya government. Hiyo ni ya gava. That's the reality.
Gava ungetaka watu wakufanyaje?
Mimi
Gava ile kitu ambayo unge appreciate sana kama gava akifanya.
ni mengi sana. Saa hii tunalilia mambo na unga bwana.
Aha.
Ona vile mfupa zinatoka. Hakuna unga. Hakuna unga. So unga ikuwe chini kidogo. Angalau tupate kitu.
Awesome. Umetisha bro.
That's the reality. Bro, follow me guys, M&M, M&M Kenya TV, Mr.
Umetisha bro. Aha.
Moses, amazing videos and vlogs.
Awesome. Ametisha brother. Alafu ameongea kwake kwamba anataka kaunga kwa sasa lakini sio manyumba. Awesome.